Sasa tuanze na Sma. Sma, nakumbuka wakati tunajadili yale mashambulizi ya hivi karibuni UAE na tukahisi kwamba ceasefire imevunjika, ulidokeza kitu nadhani leo unaweza ukakiongea kwa urefu kidogo. Kwa nini katika nchi za Ghuba, UAE, Dubai, Abu Dhabi ndo ilikuwa inashambuliwa sana na Iran katika vita hivi, sio?
Naam. Sasa nimekaa muda mrefu wakati na, kuna nani na kutumia hapo ambapo sasa hebu tushaurianeni kitu kimoja.
Okay.
Nataka niwape watu taswira ambayo ni tofauti kidogo ya hii kwa nini UAE amekuwa ni special. Sasa mnaniruhusu niingie kwenye level layer za chini zaidi au tupige tu ya juu ya kawaida?
Twende tulizungumze jambo hili kwa kina.
Sawa. Sasa naomba tuanze kwa kitu kimoja. Tuanze kujiuliza maswali. Kwa sasa hivi kinara ambaye military power wa Middle East ambaye anaonekana na anafahamika kwamba ndo mwenye nguvu zaidi ya kijeshi Middle East ni nani? Kivyovyote mtu utaelewa kwamba ni Iran, kutokana na tumeona alichokifanya dhidi ya mataifa mawili ambayo yanasemekana ni superpower. Sawa, tunajiuliza swali lingine. Sasa hivi kinara katika nchi za Kiarabu au za Kiislamu Middle East ni nani? Unakuja kubaki ni Saudi Arabia. Sasa ili kufikia Pax Judea, ili from the river to the sea iweze kufanikiwa, haya mataifa mawili lazima yasambaratishwe, ambayo kuna Iran lakini kuna Saudi Arabia. Sasa so far nchi za muhimu ambazo zimebakia zikisambaratishwa hizo, road to Pax Judea itakuwa ni nyepesi. Kuna Saudia, kuna Iran. No, Iran sasa hivi iko kwenye mgogoro. Kuna Pakistan kwa sababu is the only Islamic nuclear power, ndo nchi pekee ya Kiislamu yenye silaha za nuclear. Alafu kuna Uturuki, na Uturuki nimeshakuwa nikigusia sana, na ikiwepo Naftali Bennett kaishasema wakimalizana na Iran wanahamia kwa Uturuki. Uturuki ndo vita vinavyoandaliwa next baada ya kudeal na huyu alivyo, na wamekuwa wakienda very strategically. Sasa kwa hiyo kuna Turkey, Pakistan na Egypt. Sasa ni nani ambaye ndo mkono unaotumika kwa sababu ya kufikia hii game au hii objective? Ni UAE. Ndo maana utaona kuna umuhimu sana. Sasa mimi binafsi naipenda nchi ya UAE kwenye maisha yao, uongozi wao, serikali yao na wananchi wao wanaishi maisha mazuri sana. Lakini ukiacha UAE ukija kwenye uongozi wao, wamegeuka kuwa ni watu hatari sana. Yani it's the Arabic version of Zionism. Naomba nikwambie kitu, kwa sababu hivi vitu inabidi tuwe, unajua mtu anapopata taarifa mpya au anapopata taarifa ambayo hajaizoea, nature ya binadamu ni kukataa, na ndio maana huwa tunapenda kwenda kwa facts and logic. UAE anahusika Somalia, UAE anahusika Yemen, UAE anahusika Sudan. Tena hebu Sudan tuweke kituo kidogo. Watu wanaweza kajiuliza kwa nini UAE kuna maslahi gani? Kwa nini yuko UAE na wanamsupport yule Hemedti ambaye anafanya mauaji ya kikatili sana? Why? Kitu gani? Lazima tuweke nukta hapa ili tuelewe the bigger picture. Ni kwa sababu wanahitaji kibaraka ndani ya Sudan atakayewaruhusu kuwa na control ya Red Sea. Red Sea upande wa Sudan ana direct access opposite ya nani? Opposite ya Saudia. Lakini opposite ya nani? Opposite ya Yemen. Sasa mtu akianza kujoin dots, na hii niliiweka nilivyoongelea baada ya Israeli kuitambua Somaliland, mtaanza kujoin dots, kwa nini Somaliland, alafu kwa nini UAE yuko active Sudan, lakini tumeona pia yuko active kwenye hizi sehemu. Ukiulizwa madini ya Kongo ambayo yanatokea Rwanda vile vile yanaenda wapi? Yanaenda UAE. Kwa hiyo ukiendelea kujoin dots unaanza kuona sasa kuna pattern inatengenezeka. Sasa Na ni nani ambaye anaitaka Red Sea kuliko watu wote? Ni Israeli. Kwa hiyo anaitumika pale kufanya nini? Ni hivyo, lakini UAE ana ambition zake, anataka control ya Sudan pamoja, ukienda juu huku kwa sababu na of course kuna huku chini pia kuna Somalia, ili apate direct access ya Saudia. Sasa hapa kuna kitu ambacho mtu hawezi kuelewa. Saudia katika plani inayokuja inatakiwa igawanywe vipande vitano. Narudia, Saudia katika plani inayokuja inatakiwa igawanywe vipande vitano. Kuna nchi ambazo nilisema zinatakiwa zigawanywe, na hii tulikuwa kwa kipindi kile hata GPS na kwenye Fuse military na nini ambazo nimezitoa ziko SNS, nikasema kabla hata ya anguko la Syria, nikasema katika plan zake inatakiwa pia igawanywe vipande saba Syria. Na hiyo baada ya anguko tumeona jinsi watu walivyojimegea megea, lakini pia Egypt inatakiwa iwe the same, ila huko tupaache. Sasa nikisema Saudia ianguke na igawanywe vipande vitano ni ngumu kuelewa. Naomba tuende kwa utaratibu, kwa sababu Fuse tunaenda kwa facts and logic. New York Times mwaka 2013. Sky, kuna nani nimekutumia hapo, umeiona?
Yeah, nimeiona.
Ukipata nafasi naomba ui upload hapo ili waweze kuona. Ni ya muhimu sana hiyo.
Okay, sawa.
Ehe, wakati una upload mimi naomba niendelee. Kuna hizo map mbili. Sasa New York Times mwaka 2013 waliposti hii picha ambayo ikionyesha mgawanyiko wa Saudi Arabia imegawanywa vikundi au majimbo matano. New York Times ya Marekani. Sasa tujiulize swali, kwa nini mwaka 2013? Mwaka 2013 ina significance gani? Kwanza ukiingia kwenye namba za Kifreemason moja kwa moja, ukishaanza kuingia kwenye 1 3 unaweza ukajoin huko, lakini that's another rabbit hole ambayo hatutaingia. Ila mwaka 2013 kulikuwa kuna kitu kinaitwa kama the Arab Springs, ambayo ndio kulikuwa kuna mgogoro wa zile nchi ambazo zilikuwa, mfano kama kuna Tunisia, kuna Libya, kuna Egypt, Hosni Mubarak, Gaddafi wa Libya, Tunisia na kiongozi wao ambao walianguka. Na hii ni kitu ambacho huwa nawaambia watu, ukiona kitu kimetokea ujue sio bahati mbaya. Hivi vita vya Iran havijaibuka tu out of nowhere, vilikuwa vimepangwa muda mrefu. Issue ya Syria same thing, issue ya Gaddafi is the same thing, issue ya kuanguka kwa Iraq is the same thing. Na ukimwangalia Professor Jeffrey Sachs anakuambia kabisa the regime, the 7 wars in 5 years ambayo Netanyahu alipeleka Pentagon, vita 7 ndani ya miaka 5 ya regime, mataifa masaba ambayo yanatakiwa yaanguke, 6 kati yao yameshaanguka, ilikuwa imebakia moja ambayo ni ya nani? Ambayo ndo Iran. Kwa hiyo ni kitu anatakiwa ile. Kwa hiyo 2013 hii ramani ambayo nimekutumia hapo ilikuwepo. Sasa na kulikuwa kuna beef kati ya Qatar na Saudi Arabia, ambapo Qatar walisikika aliyekuwa waziri mkuu wao kipindi hile ambaye ni Mohammed bin Jassim alisema Wamarekani wana ramani ya kuigawanya Saudi Arabia vipande vitano. Alisema on public, na hiyo ni kabla hata 2013. Saudia wakamaindi na kuwaambia, nyinyi Qatar mnasemaje hivi vitu, maneno hayo kwa nini mnayasema hayo na mnayatoa wapi? Angalia the significance ya kucheza na maneno. Qatar hawakukataa, hawakusema sisi hatukusema. Walisema hivi, na hayo naomba watu wajue, wanukuu umuhimu wa kuread between the lines. Walisema kwamba nilisema ndio, lakini nilichokisema nimesema ni Wamarekani ndo wanacho. Kwa hiyo Qatar hakukataa kwamba alisema Saudia inatakiwa igawanywe vipande vitano, ramani hiyo anao Saudi Arabia. Walivyoulizwa, Mohammed bin Jassim akasema ni kweli nilisema, lakini nilichokisema ni kwamba Marekani ana plan hii, lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi tutashiriki kwenye plan ya kuigawa Saudia vipande vitano. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kwamba kuna facts ambazo zina misingi ya kuonesha kwamba Saudia inatakiwa igawanywe dating way back zaidi ya miaka 10 na kwenda nyuma. Sasa kuna umuhimu wa kitu kimoja. Na hii unaona hii ramani ya picha
Sma. Yes, nataka uielezee sasa hii ramani wanaiona hapo sasa hivi.
wanaiona. Umeweka ya kwanza au ya pili?
Ya kwanza ile ambayo ni tuputupu hivi.
Sawa.
Sasa ya kwanza ndio hiyo ramani ambayo inaoneshwa Saudia itakavyogawanywa vipande vitano. Alafu ukiangalia kushoto unaiona Libya. Sasa hiyo Libya tuiache, Saudia tuiache. Unaweza ukapandisha hii ya pili ambayo ndo very significant, ambayo ina majina
Okay, sawa. Pili, tayari.
tayari. Sawa, sasa naomba niwape breakdown ya hii ramani ya pili jinsi ilivyo. Ukiangalia juu kuna East Saudi Arabia. No, juu kuna North Saudi Arabia. Sasa hii ina umuhimu gani? North Saudi Arabia wakati ilikuwa ni Pax Anglicana, wakati Uingereza au Great Britain ndio ilikuwa taifa tawala duniani kabla hata ya kuzaliwa kwa Marekani. Walikuwa wanatawala, wanataka kuwe kuna trade route ya kutoka kwao kupitia mpaka India na sehemu zingine. Wakataka ipite hapo North Arabia, hiyo railway ipite. Aliyekuwa mfalme wa kipindi kile akagoma. Wakaanzisha uasi kwa kutumia jenerali aliyekuwa wa Kisaudia. Akaja mwaka wa kwanza akapigana na rais wa Saudi, mfalme wa Saudi Arabia akapigwa. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akawa anaendelea kunani, na hii ripoti yake ipo. Sasa hiyo sitotaka kuingia kwa sababu ipo ni ya umuhimu, lakini sio ya muhimu sana. Angalia, unaona Jeddah, unaona Maka na Madina ambayo imekuwa highlighted, imetengwa peke yake.
Yeah.
Kwa nini imetengwa peke yake? Utaiona kwamba haijaunganishwa na nchi yoyote. Unajua Saudia wana nguvu kwenye nchi taifa za Kiislamu kwa sababu wao Mecca na Madina iko chini yao. Sasa ikishakuwa chini yao, Waislamu wanahisi kwamba hili ndio taifa linaloongoza kwa Waislamu, linawapa moral power. Ukishaimegua kutoka hapo, Saudia inabaki kuwa ni nchi kama Dubai, kama Qatar, kama UAE, kama Kenya, kama Tanzania. Lakini pia Zionist wamekuwa wakisema katika from the river to the sea tutaikamata mpaka Maka na Madina na itakuwa chini yetu. Na kwenye hadithi ya Mtume SAW salam ameelezea kwamba ile Kaaba itavunjwa tofali na tofali na ajiu. Kwa hiyo hiyo tuone kwamba imetengwa, lakini zingatia hapo katikati Riyadh kuna kitu kinaitwa Wahabistan, na Wahabi ni aina fulani ya dhehebu la Kiislamu ambao limekuwa linaleta vurugu sana katika Waislamu, na ndo limekuwa wenyewe kabisa wanakuambia kwamba lilitengenezwa na Saudi Arabia pamoja na CIA, lilianzishwa kule walipoanzia actually kwenye vita vya USSR. Sitoingia tena. Kuna South ya Arabia. Sasa South Arabia ina umuhimu sana kwa sababu gani? Angalia wanapakana na nani? Na sana ambao ni Yemen, ambao kule juu ndo Wahuthi wenye nguvu. Na wa Yemen wamekuwa wanasema hili ni eneo letu, Wasaudia wamelichukua. Umeona? Kwa hiyo hilo sehemu lina umuhimu sana. Ila kuna East Arabia. East Arabia ni sehemu ambayo majority yake au sehemu watu wenye nguvu ni Mashia. Na kwenye Arab Spring wa Saudia, ufalme wa Saudi Arabia waliofia sana kwamba Washia walioko pale wanaweza wakarise, na kama watu wana kumbukumbu nzuri, Saudi Arabia ufalme wao walimuua kiongozi shehe mmoja anaitwa Nimr an-Nimr, walimuua kama mnakumbuka, alikuwa ni Shia. Kama kuna mtu yote ambaye ana kumbukumbu anaweza akajua. Kwa hiyo mule ndani ya Saudi Arabia kuna eneo ambalo pia lina Shia ambao leo hii ikitokea kimewaka, tunajua kama Iran amekuwa na support Hizbullah, amekuwa na support Hamas, amekuwa na support Houthi, amekuwa na support Shia militias za sehemu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho kinawazuia wasisupport na hii ikarise dhidi ya Saudi Arabia? Lakini kwenye hilo hilo eneo kuna significance moja. UAE walipeleka draft UN wakisema kwamba katika eneo hilo wao wana haki katika eneo hilo. Sasa naanza nimekupa vipande, nataka tuijoin hii keki kwa pamoja. Leo hii mtu anaweza akafikiria kuiangusha Saudi Arabia ni nzito sana, lakini kwa ramani niliyokupa leo, Houthi wakiamua kulianzisha huku chini, wakapewa support, wakasema ili eneo la Saudi Arabia ni la kwetu, ambalo hapo limeandikwa kama South Arabia. Huku Washia wa kwenye ambao ni Eastern Arabia wakalianzisha juu kule ambao ni North Arabia, tayari kuna watu ambao nani Huku UAE wakasema eneo letu, utakuja kugundua kwamba itatokea mtifuko wa wenyewe kwa wenyewe ambao ndo kama silaha inayotumikaga Kongo na wapi ikafumua. Kwa hiyo sasa hii inakuja ina umuhimu vipi katika huu mgogoro wote unaokuja? Ni kwamba hii ndo katika migogoro ambayo inapikwa inakuja na watu waliongelei ni hili hapa. Sasa angalia hawa players wakitaka kucheza, lakini hiyo ramani ukiangalia juu na chini kuna UAE, kuna Qatar na nchi zingine hazijaguswa wala hakuna ramani yoyote ya kuzigawa. Kwa sababu gani? Au ndo key players wa huu mpango. Kwa hiyo UAE ni mtu wa muhimu sana katika hili game lote, na ndo maana hakuna nchi yoyote duniani, sio hata Marekani, ana Iron Dome. Ni UAE peke yake ana Iron Dome. Hakuna nchi ambayo nadhani mmekutana na taarifa kwamba ukiacha tu Netanyahu kwenda kuitembelea UAE, lakini mkuu wa Mossad ametembelea mara kadhaa during the war. Mkuu wa vita, mkuu wa majeshi wa Israel alitembelea UAE during this war. Kwa hiyo sasa kuna the Arabic Zionist ni UAE, ndo maana ana umuhimu sana. Na ukiangalia nilichogusia ni kwamba angalia sehemu zote jinsi ambavyo amekuwa na ukakasi sana. Sudani anahusika na tushaelezea kwa nini. Somalia anahusika, tushaelezea kwa nini. Libya anahusika, Yemen anahusika, na mnajua kwamba kuna bifu ambalo linapikika kati ya Saudi Arabia na UAE. Tunakumbuka kwamba majeshi ya Saudi Arabia yalishambulia ghala la vifaa vya UAE Yemen na kuilazimisha UAE iondoke, na ilikuwa UAE akaondoka kwa udhalilifu mkubwa sana. Sasa hivi UAE ana Marekani na ana Israeli. Kwa hiyo ni sawa sana anamwambia FU Saudia, I will do what I want. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kwamba kuna mgogoro unakuja ambao ni wa kuigawa Saudi Arabia, lakini katika taifa ambazo litakuwa dominant kuna Qatar, alafu huku chini kuna UAE. Kwa hiyo UAE inatakiwa ilindwe, yani UAE ikidhurika, mpango mzima wa Pax Judea na Waisraeli katika Middle East utakuwa umepata setback kubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa nielezee, yani nimetaka kuingia deep kidogo watu waelewe significance ya UAE. Na tumesikia kwamba tumemsikia waziri wa mambo ya nje ya Irani na wengine Profesa Marandi akielezea jinsi ambavyo UAE amekuwa complicit kwa kiwango kikubwa, na hakuna nchi iliyoshambuliwa kwa kasi kubwa sana katika zile ICC, Gulf countries kama UAE, kwa sababu imeshiriki direct na indirect kwa kiasi kikubwa sana, na zile weather modification programs ambazo zilikuwa zinainyima mvua Iran zilikuwa ziko UAE. Baada ya kushambuliwa Iran ametokea kuwa na mvua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo significance ya Iran sio bahati mbaya, na nimalizie kwa kukumbusha pointi moja. Hivi vitu sio bahati mbaya, havitokeagi. Hii map niliyokutumia ni ya New York Times mwaka 2013, na ile kauli ya Jasem ambaye ni wa Qatar ambapo alisema wana ramani kutoka kwa Marekani inayoonyesha jinsi Saudia itakavyogawanywa ni ya kabla ya mwaka 2013. Kwa hiyo watu waelewe hii mipango inakuaga ni long game. Yaani wasije wakafikiria tu Libya imeanguka leo ni bahati mbaya, au Syria imeanguka leo bahati mbaya, au Yemen kuna machafuko ni bahati mbaya, au hivi vita vinavyoendelea ni bahati mbaya. It's a very well protracted, yani ni vita ambavyo vimepangwa na mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo ni rollout ya the Greater Israel kwa sababu ya kuelekea Pax Judea.
Bana, shukran sana. Darasa fulani hivi la historia kali sana.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru, bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ SMA, jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.